Tunaenda hivyo hivyo, hamna shida eh.
Yeah. Nimeona pia Alia pia
Ali bwana ile Ali ndio imempendeza sana, unajua ile jezi.
ametoka ile.
Yule mtoto ni hatari. Mimi sometimes mpaka juzi kwa nini nimeoa mapema?
Eh?
Unajua nilioa mapema sana.
Eh. Warembo mama tu warembo wazuri sana.
Warembo ni hatari, yani warembo va zile jezi zile.
Eh.
Sasa afu cha kushangaza kitu kipa kikitokea ndio watu wa kike wanapendeza zaidi.
Eh. Acha.
Yani unaona wanang'aa, lakini kitu cha zamani.
Na naambiwa hizi jezi ukimpelekea mchumba ukatai hizi.
My bro, ile jezi kwa haraka haraka.
Eh? Eh.
Achana neno sanda.
Sasa ndo tuliweke pembeni.
Hilo hiyo msileke sana, ila ni jina la brand alitengeneza Sunderland. Ameona kufupisha tu zile jezi zilivyo. Kwa sababu ukiona zimetoka jezi mpya afu watu wakazizungumzia kwa sana ni nzuri. Ila wabongo tunapenda sana kukashi vitu ambavyo kizuri. Umeona? Achana na hilo neno.
Sanda.
Achana na hilo neno.
Tuweke pembeni.
Weka Sunderland kichwani.
Ah.
Ila angalia, je, shape imekaaje, t-shirt imekaaje, je, cotton yake, material. Yani mashine zilizotumika kutengeneza zile nini, zile jezi. Zile jezi ni nzuri bwana. Alafu ukiangalia wanasema wanazipondeza jezi ni watu wa Yanga na wengine huko, lakini zile jezi ni kali sana bro.
Bwana fresh. Sasa ukiza bana swala la jezi bwana, jana kuna taarifa ambazo zimetoka bwana. Mchezaji wenu Kibu Dennis bwana, hali si hali, amekula kibunda, amekimbia na pesa.
Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu Dennis iko hivyo wazee. Na mimi nazungumza very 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 clear, kamera zinimulikie. Kibu alipewa hela yake yote. Yaani alipewa hela yote. Cash. Shwa akapewa Kibu Dennis. Ni matatizo yako upande wake mwenyewe, sio kwenye Simba. Yaani Simba hana shida na Kibu. Ni yeye mwenyewe upande wa kama tikiti hajakata, kama amechelewa kwenda mazoezini, ni yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya timu na uongozi wataangalia namna gani wafanyaje ya kudili naye. Lakini Simba hawana shida yoyote, tayari ushampa hela tayari cash kabisa fresh, adai mtu yeyote. Kwa hiyo mambo mengine ni alafu na hata mambo ya nani huyu kipa Manula.
Yeah.
Nadhani kesho kutwa Aishi Manula kesho kutwa mapema kabisa kuna kitu tutasema kuhusu bwana.
Aishi. Eh.
Kwa kaeni mkao wa kula.
Kuna kitu kinakuja kizito.
Aishi Manula tutaongea kuhusu yeye kama tumempa thank you au tumemuongezea, tuongeza mkataba.
Ataendelea.
Lakini Aishi Manula kuna jambo tutaongea, tutazungumza kesho kutwa hapa nadhani ndani ya siku hizi mitatu hivi.
Wanasema Kibu bwana, wananchi tayari ameshamchukua.
Hamna wewe.
Bado kutambulisha siku ya mwananchi.
Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi uzeni hilo jengo lenu la hapo bwawani, hela mnipe mimi.
Eh. Kibu.
Huyo Kibu alimwambia hivyo. Yaani kama mnanitaka mimi uzeni hilo jengo lenu la hapo bwawani, hela mnipe mimi.
Ah.
Au nipeni hati ya hilo jengo.
Eh?
Yes, au nipeni hati ya hilo jengo.
Yeng.
Bro hakumchukua, hakuweza kumchukua bro.
Chukua.
Yes, bro, Kibu ni mchezaji ambaye ni ndo local player anayelipwa hela nyingi Tanzania. Kibu Dennis.
Kibu.
Kwa pale Simba, achana nao ambao wametoka Valentine Ouma, no, achana na kina Joshua Mutale, achana nao. Huyu Kibu kwa kibongo bongo ndo analipa hela nyingi sana kwa Tanzania. Huo ni ukweli kabisa. Na inajulikana wazi.
Ah. Inaonekana wazi.
Yeah, hawezi kutoka. Ataenda wapi?
Hii mwisho wake ni nini?
Mwisho wake nini?
Hii kugoma goma kuingia siku nani?
Sasa yeye alikuwa likizo Marekani. Sasa unajua kwa mfano ukienda mji fulani, kwa mfano umeenda Marekani, kuna mji lazima upitie katikati hapa. Na lazima ugonge labda pengine muhuri unausahau nyumbani au lakini ukweli kwamba ukienda nchi fulani lazima ugonge muhuri, yani kuna protocol lazima uzifuate mpaka kufika huko. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, yani ni yeye mwenyewe binafsi.
Watu wanasema tutegemea Feitoto hapa.
Feitoto yeye iko timu huko, timu yake huko nyingine, lakini sisi hatukumzingatia sana Feitoto. Yeye tulikuwa tunamwangalia kwa jicho, lakini hatukumzingatia baada ya kuona bro, Simba kuna Faisal kama 70 hivi.
Eh? Nani?
Simba Sports Club kuna kina Faisal kama 70 hivi.
Eh. Mtu unaweza ataka
Achana na huyo mlambalamba no, yani Faisal wako 70 Simba Sports Club.
pale Simba pale. We.
Na huo ni ukweli kabisa.
Eh.
Huyu yani bro, yani kuna mchezaji huyo anakimbia kama train SGR. Joshua Mutale.
Nani huyo? Eh.
Huyu ni hatari, kafupi hivi safi.
Eh.
Faisal ana kipaji kizuri, anacheza mpira mzuri, ingawa kila siku anasema oh, amea 18, 17, bro toka 2000 na ngapi si 18, 17, 2021, 22, miaka hiyo 18. We. Mwenyewe miaka 16 hapa.
We?
Mimi mwenyewe miaka 16. Kama Faisal bado umri wake ni ule ule.
Eh.
Mimi kama na miaka 16 bro.
16.
15, 16.
Kuelekea Simba Day, kuelekea Simba Day sasa tutegemee yapi hasa?
Ukiwa Simba Day kwanza, kutakuwa na wiki ya Simba Day ambayo itakuwa tarehe 27 pale Mwembe Yanga pale.
Na itakuwa siku ya Ijumaa. Yes, kama sikosei, kwa sababu Seven Media wana show yao tarehe 26 na ndugu waandishi mje. Mje ndugu waandishi mje muone show. Tarehe 26, tarehe 27 inaitwa Simba Bonanza.
Simba?
Simba Bonanza itafanyika pale maeneo ya Mwembe Yanga kuanzia asubuhi.
Oh.
Ni bonanza kwa kutoka na michezo na nini, alafu baada ya hapo kuna kutembelea watoto yatima, maskini, yani makundi maalum maalum yani.
Oh.
Baada ya hapo tarehe 3 kwa Mkapa. Kaka mimi nitakuja. Yaani nataka Simba wasiponipa mwaliko, nitavaa jezi yangu hata ya zamani naenda.
Wanasema mnasafisha, itakuwa ni siku ya kusafisha uwanja afu wenyewe watakuja amalize shughuli.
Sasa vile maneno.
Maneno ya Haji Manara na amesharuhusiwa tayari.
Huyo afu mimi nasema hivi.
Eh?
Yaani kwanza Manara amekuja ameachiwa. Kwanza Mungu ambariki. Kaachia kifungo chake, amefanya sheria zote, ametii sheria, lakini amekuja kwenye soka. Karudi. Huku mzee Ahmed ndo anayetamba sasa hivi.
Ahmed Ally.
Ndo anayetamba bro.
Eh?
Akija aje kwa utaratibu. Aje agonge hodi.
Kuna falme wapya.
Kwanza wapi bro? Yaani akisema amguse Ahmed Ally pap, anakuja nakuja mimi sasa pale namsikiza unasemaje? Yani kama reception. Unasemaje? Kwa sababu nilimfumua moja.
Eh.
Naona kuna mtu akanitafuta, kaka mwache.
Mwache.
Basi nimemwacha. Anatabia kusingiza, bwana kwa sababu mimi niko mimi nika basi. Nilifumua moja kwa sababu alimgusa gusa, alimuita Debora. Sasa huwezi kumuita Debora mashine, unajua? Sema Debora mimi nikamgonga mvaa misuli. Bro, ni hatari. Kwa akija nani Manara aje kwa utaratibu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, aje kwa utaratibu, aje kwamba kuna mashine part 1 na mashine part 2. Labda Adina huko, maana sikia nasikia viongozi wanagombania vyeo unasikia huko. Wacha gombania. Magoma shapita shia.
Achoreni kachola.
Magoma tumetafuta tiketi VIP.
Eh?
Wewe masiala nini?
Magoma mgeni rasmi kumbe.
Magoma ana tiketi VIP. Magoma iko hapa, Mo hapa, mashine part 1 hapa, mashine part 2 pale.
Magoma anasema kama nani?
Magoma.
Anasema kama nani?
Mgeni rasmi.
Eh?
Mgeni rasmi.
Kadi ya Simba.
Kadi ya Simba, mimi sina kadi ya Simba. Niko VIP pale. Kwa masiala nini? Mambo yatuje haraka. Yaani naona ambaye maana aje kwa taratibu. Huko na watu hawa.
Wawili. Lote ambalo tumezungumza na Simba sasa, tumezungumza mengi.
Lolote kwanza kabisa nipende sana kuwashukuru sana wana Simba kwa supporting zao kwa kweli. Nimepata supporting kubwa sana kwa watu wa Simba na Yanga. Mpira ni burudani bwana. Umeona sometimes unaweza kuongea vitu kwa ajili ya kuburudisha.
Yeah, sure.
Lakini sio kweli. Wewe mtu hamna mtu ambaye anakimbia kama tena SGR, lakini kwa sababu ni mambo ya kunogesha na nini, ni mambo ya mpira. As long as atutukani, atuvunje sheria za nchi, atumseme mtu vibaya, sisi tunajua tunaongea kwa ajili ya kuburudisha.
Yeah, kweli.
Na hata Ahmed Ally naye amekuwa mfano mzuri kwa kweli kwa